Tumekuwa kule Busia na tunazidi kuendelea na Mbale na kote kote, na tumeanzisha vuguvugu la vijana la kuweka watu wetu pamoja, na vijana wamesema mara hii hawatapangwa. Na niko na vijana, kabla niongee, kabla mimi naweza salamia, waambie unataka nini. Hii ni vuguvugu la vijana. Bola bola wana hapa baba.
Vandu badorofu mulembe, mulembe mya, mulembe swa, mulembe te, mwasangale Salasya, mwasangale. Hebu nione ishara ya mikono ya upendo, ishara, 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 ishara. Asante. Kwa majina naitwa Joe Mukhwana, kijana jenzi kutoka Bungoma. Kwetu ni Kimilili, nimesema kiti cha ubunge kule Kimilili. Na sisi kama vijana venye patron amesema, tumeamua kuleta vuguvugu ya kuleta vijana pamoja, ya kuleta wazee pamoja, ya kuleta Wakenya wote pamoja. Ni kwa sababu nchi hii inahitaji ukarimu na umoja, si ndio? Kwa sababu patron amesema ya kwamba tembee pole pole. Na sisi kama watu wa Bungoma tunataka tuonyeshe Salasya ya kwamba tuko na yeye, si ndio? Ukiona huyo Salasya, kwa sababu 2027 atakuwa amefikisha miaka 35. Ukiona anaweza kuwa rais ama hawezi, anajua kuleta pamoja watu, mtamshika mkono, mtamshika mkono, mtamwelekeza. Watu wa Bungoma mko tayari? Hebu nione ishara ya mikono, ishara, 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 ishara. Asante, Mungu awabariki sana.
Haya, watu wa Dorofa mjambo. Mimi kwa majina naitwa Mkasa Elkons kutoka Butula. Juzi tumekuwa Busia County, Lake Victoria wakasema ni Salasya. Tukafika Matayos wakasema ni Salasya. Teso wakasema ni Salasya. Na nimeuliza mheshimiwa, tunapitia njia gani? Akasema wacha tufike ili watu wa Dorofa pia waseme tosha. Niwaulize nyinyi wapo tu hapa Dorofa mnasema Salasya tosha? Salasya tosha? Nione kwa mkono Salasya, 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 Salasya. Asanteni sana.
Haya, watu wa Dorofa mjambo. Mimi naitwa Mfalme Tarik, nikiwa kiongozi wa vijana kaunti ya Kakamega. Nimekuja hapa na nimeona nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu mko sambamba kabisa. Mimi nimejiunga na PK Salasya kwa sababu tumekuwa tukiona magharibi, tulikuwa tumekaa tu na tukasema tuchague kijana mmoja ambaye hatapelekwa State House apewe chai na mandazi na mazi aseme sawa. Tusichague kijana ambaye atapatiwa pesa auze watu wa mkoa wa Magharibi. Sisi tukasema kijana ambaye haezi kuuzwa, kununuliwa ni PK Kalerwa Salasya. Na nyinyi mmeona jamii zingine, Salasya fire, Salasya fire. Na nyinyi mmeona jamii zingine zikijipanga. Mmeona jana jamii ya Wakisii wakitoa mtu wao anaitwa Fred Matiang'i. Nyinyi mmeona Kisii, wale Wakisii wako na kaunti mbili peke yake, na sisi Waluhya ambao tuko na kaunti tano, kama kaunti mbili inatisha, je, kaunti tano za Waluhya tukishikana tutatetemesha ama tutatetemesha? Tutatetemesha, tutatetemesha. Na sisi tunaambia wale majamaa, ukishika Hassan Joho umeshika jamii ya watu wa Coast. Ukishika Kalonzo Musyoka umeshika jamii ya Wakamba. Ukishika Fred Matiang'i umeshika Wakisii. Ukishika Raila Odinga umeshika jamii ya Wajaluo. Na ukishika PK Salasya umeshika jamii ya Mluhya. Asanteni sana.
Aya, mrio mno sana. Ndiyo kule nafasi ino kwanza obo mno sana abandu befu badorofu khulo khuinvite nyanga ino. Nakhabola pake mrano ebasesie. Na mimi kabla sijaongea nataka niseme hivi. Sisi tunajua kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Masinde Muliro. Masinde Muliro ndiye alikuwa kiongozi ambaye Waluhya walikuwa wamefuata yeye, na alikuwa ameweka nyumba zote za Mulembe pamoja. Baadaye tukakuja tukakuwa na mheshimiwa alikuwa anaitwa Kijana Wamalwa, Ambaye alishikanisha jamii ya Waluhya kutoka kule Malaba kwenda mpaka Kitale, kwenda mpaka kule Luanda, kwenda mpaka Port Victoria, na akaweka pamoja na akaongea na sauti moja, na hiyo sauti ilifanya tukakuwa na namba, tukakuwa na deputy president, by that time vice president. Na hii pia imechukua miaka 20, watu wetu zaidi ya miaka 20, we have never united before. Tuko na viongozi wetu ambao ni ndugu zetu wakubwa, wakina Musalia, wakina Wetangula wako pale, lakini kwa sababu they have never spoken with a lot of seriousness on the unity of this our land, watu wetu bado wajakuwa united. Ndio unaona ya kwamba sisi tuko na vyama mingi sana kutoka hapa Western Kenya. Tuko na vyama yote, takataka yote ya vyama viko hapa, lakini hakuna chama cha Western Kenya unaweza para kimepata kiti kule Rift Valley, kimepata kule kutoka kule Kisii ama kutoka kule Nyanza, lakini takataka zao zote wanadamu hapa na zinapata uungwaji mkono. Hiyo ndio inafanya sisi hata viongozi wenu wakienda pale State House wakiagizwa mabarabara, hakuna kitu ambayo inafanyika, and yet we have the numbers. Na hiyo ndio numbers tunataka kuambia ya kwamba this time round 2027, kwa sababu tunahitaji level 4 hospital, tunahitaji referral hospital hapa. Hatuna the cancer center, watu wetu wanaenda mpaka kule Moi referral, kwenda mpaka kule KU, na tuko zaidi ya watu milioni 10 ambao wanafaa pia kuzingatiwa because we are the taxpayers of this nation. And kwa sababu ya hayo, kwa sababu tumekuwa na viongozi ambao wakienda pale, they don't talk about the interest of the people but their own selfish interest. Na hiyo ndio kitu ambayo imefanya watu wetu, they have never been united to fight for one force ambayo itakuwa recognized. Na mimi ndio nataka niwaambie leo, kama mandugu zetu wameshindwa, mimi sitangoja nifikishe miaka 50 kule 2042 ati nianze kutembea humu humu. Hey, baba baba na mimi. Sasa mimi najiuliza, ule kuna kule Burkina Faso kuna kijana anaitwa Edward Traore. Yeye kijana miaka 33 amebadilisha sura mpya ya ile nchi ambayo ilikuwa imetekwa nyara. Na mimi naangalia 2027, mimi pia nitakuwa miaka 20 35. Na hiyo pia hatuwezi, kwa sababu mimi najua kukaa na vijana, najua kukaa na wazee, najua kukaa na mama, na pia najua kupanga kazi jinsi wenyewe venye mnajua, mnasikia ya kwamba napanga kule kazi. And this country needs the serious people ambao wanaweza sukuma nchi yetu ya Kenya kwenda mbele. We cannot allow somebody ambaye amefikisha even retirement age ambaye anataka ati ya kwamba hawataki hata CDF, hata hawataki mambo ya KeRRA, wanataka kila kitu na wanataka kuambia ati wanaweza fanya wachange nchi yetu ya Kenya. Hii ndio imefanya mimi nianzishe ili vuguvugu ili ya kwamba come 2020 2037 wakifikiria wanakuja kutupanga sisi, wapate kama sisi vijana tumeshajipanga, wapate kama sisi wamama tumeshajipanga, wazee wameshajipanga, so that this time round hata wakikuja na machopa 655 wanapata, they will not convince us because we have the numbers. Kama sisi ni watu ambao tuko the second populous country, hatujai produce anything. This time round wanapatiwa viti ambayo sijui prime minister yenye hata ina kitu chochote. And that's why mimi nataka niwaambie watu wangu, saa hii tajiri anasomesha, pia maskini anasomesha. Na unaangalia wakati huu kazi hakuna, ndio unapata watoto wetu wanaenda kufia kule Saudia, wanaenda kufanya mambo ya umbochi pale because there's no job opportunity in this country, and that is why unaona the young people wamekasirika na the current government ya kwa sasa, ni kwa sababu vijana hawana kazi. Ndio unapata wengi wameenda kwa mavieta pale. Ndio inatakana tupate kiongozi kijana ambaye anaweza kaa na vijana aone, tuone job opportunity. Ukiangalia zile enzi za Moi, kulikuwanga na mafactories kila mahali, kulikuwanga na Kitinda ilikuwa hapa Bungoma, kulikuwanga na kina ginnery hapa ya cotton ilikuwa hapa, sigara kwa inatengenezwa hapa, kila kitu. Lakini leo hii tunataka kuimport kila kitu and yet we think we can create job opportunities kwa vijana wetu ambao wamesoma. Watu wa Dorof, watu wa Bungoma, nataka niwaulize swali. Mnanikubali niendelee kuunganisha vijana wa Western Kenya wote? Mnakubali niunganishe wazee wetu wote ili ya kwamba mkoa Magharibi iongee na sauti moja for the first time. Mnaniamini? Sasa tunataka kuzunguka Western yote round 2, alafu tunatoka, wanatuona kule Mombasa, wanatuona kule Kwale, wanatuona kule Kisii, wanatuona kule Rift Valley, Mount Kenya na mundumundola bolakho nakhana khefu alaka khefu ngaho ndakha ndakhalwane, kwa sababu mimi kitu ilinifurahisha sana wakati nilisikia nimepigwa kule Nyayo Stadium, wakati walipiga kule Didmas, wananchi walinyamaza. Wakati walipiga Khalwale, kama huwa abantu bali wasinyishe. Mpira ilikuwa pale ya Gor Mahia na FC Leopard, wakasema utakuza huyo kijana. Papa bwana. That means that the Luhya nation is ready to unite. They were only waiting for a voice that will bring these people together.